Sisi kwa Gachagua hatuendi. Who asked you to go kwa Gachagua? Ati propaganda ati Uhuru Kenyatta is funding Linda Mwananchi. Shame on you. Bro, we have enough money to fund Linda Mwananchi. Kenyans are funding Linda Mwananchi. Kama wako na evidence Uhuru Kenyatta is funding Linda Mwananchi, let them table the evidence. The ujinga mnaniambia ati Pauline Njoroge and Abi Zwerner are Kikuyus and they are in Linda Mwananchi. They are Kenyan like any other Kenyan. When you are telling me Linda Mwananchi is being sponsored by Uhuru Kenyatta simply because of Pauline Njoroge. Pauline Njoroge was working in an office ya nani? Ya Raila Amolo Odinga. And kuna clip online. You know the lady called Abi Zwerner. When Wanga aliwin city ya Homa Bay, the first person walikuwa na Wanga because Abi Zwerner was working in Raila's office and it's a so shameful. But wakati Abi Zwerner aliatakiwa, he showed them the picture of her and Raila, ndio wakamsamehea, hawakumuua na akalipa pesa. Na hawa watu. My name is Jakom 002, the member of parliament 2027 Embakasi East. Yes, Babu is going for the governor. So mimi ndo nachukua Embakasi East officially 2027.
Do you agree that some of the people are saying that Linda Mwananchi is a Linda Kuku?
Ati Linda Mwananchi is a Linda Ku?
Linda Kuku.
I didn't understand the question.
Okay.
Eh.
Why do you think that most of the Kenya, some of the people mostly in government, they are referring Linda Mwananchi as Linda Kuku, according to what Linda Kuku, according to what Sifuna said, yes.
Linda Kuku. Kuku as in hen.
Hen, yeah.
I didn't understand your question, eh? Because how can Linda Mwananchi be a Linda Kuku? Which kind of kuku are we lindering? No, Linda Mwananchi is for the people. Is a party yenye it's coming to rescue Kenyans from the Shakahola of demagogue William Samoei Ruto. So it's a political party ya kuokoa Mkenya katika ukatili wa William Samoei Ruto. Yes, so where mumetoka na hii Linda Kuku tena sijui ni wapi. Kuna propaganda, Linda Mwananchi imeshtua hii hawa watu. Hawa watu walisema Linda Mwananchi ni kama moto ya gazeti yenye itawaka na itaisha. So they are surprised that Linda Mwananchi ina grow day by day, ina grow the momentum day by day. So ni kitu imeshtua Wakenya wengi. Hata nilisikia huyu standard 4 dropout anaitwa Farouk Kibet, and kuna kitu nilirealize. Farouk Kibet was powerful when alikuwa amenyamaza. The moment ameopen mdomo ndiye akaprove kumbe ni class 4 dropout ya ukweli, because wakati Farouk Kibet alikuwa amenyamaza, alikuwa mtu wa maana. Watu hata walikuwa naona hey, Farouk Kibet is someone intelligent. Tangu aanze kuongea tukajua kumbe intelligence yake hakuna, ni mtu tu bloody fuck ni ya binadamu. Sababu hata nilisikia akiongelelea watu wakichangia Sifuna, please, Sifuna ametoka mahali kila mtu aelewi, sababu hata wanasiasa wanakaa chini wanashindwa, hey, yani mnachangia mpaka Sifuna? Hakuna mtu ashaichangiwa Kenya hii. Hata Raila alikuwa anaita tu Dida ili watu wachange, lakini hakuwa amechangiwa na Mkenya wa kawaida. So hii ni kitu imeshtua watu wengi sana, so they don't know how to tackle it. Yes.
So you have just said that Raila hakuwa amechangia, watu hawako wamemchangia Raila, si ndio? According in 19, I don't know, 90 people contributed for Raila.
Ile ilikuwa Wajaluo. Wajaluo ndo walimchangia, si Wakenya wote. Lakini Sifuna anachangiwa na Wakenya wote kutoka Mandera mpaka Northeastern, anachangiwa na watu wote. I don't know hiyo yenye unasema, but hii momentum ya Sifuna ni tsunami na inakuja kufagia watu wengi sana.
Okay. There is a clip going viral and also people are like that Babu Owino, I think I asked you this question.
Yes.
That Babu Owino is still insisting that he is the party leader and also the secretary general will come from Western region, and the chairperson, the patron is the party leader, the one you people are calling de facto. All right.
De facto.
Yeah. Do you think if this continues, will they still work together?
Let me tell you one thing. We are dealing with one demagogue, William Samoei Ruto. Lazima tumpigie hesabu. Sasa hebu nikuulize, tunaweza fanya hizi rally zote tukimbie left and right kama hatuna chama? Do you think we are mad?
Orengo is a lawyer. Babu Owino is a lawyer. Sifuna is a lawyer. Bro, relax. What I know and what I can assure you, we will work, all of us. But even Gachagua, Kalonzo Musyoka, Babu Owino, Orengo, everyone, Kenya wote tutafanya mkutano na tutaelewana. Watu wenye wanataka kusimama upresident ni wengi. Hata Ndindi Nyoro amesema nataka kusimama upresident, lakini haimaanishi ati sasa tunapigana. Tafadhalini shughulikeni na UDA. Mambo ya kuuliza mambo ya Linda Mwananchi wachaneni nayo, ni nyumba yetu, tutajipanga na tutaelewana kama Wakenya wa Linda Mwananchi, and we will bring one candidate as opposition. Tutaungana wote.
According to your statement, I just want to confirm for us, do Linda Mwananchi is having a registered party?
Yes, of course, Linda Mwananchi has a registered party.
What's the name?
But Linda Mwananchi is a tsunami. Is a Linda Mwananchi. Kwani jina gani tena unataka? Linda Mwananchi.
But we saw last 2 weeks, Linda Mwananchi registration failed. I don't know which criteria you people using.
Unafanya na party register? Bwana, hiyo unajua walikuwa wanajaribu. So unaona hata saa hii Ruto anajaribu no. Kuna wakati Junet Mohamed alikuwa anaropokwa as in, oh, Gachagua walilipwa ili waimpeach Gachagua. Nilikuwa mchezo ya town. What those people were doing, you know, Ruto ni mjanja. Na Ruto anajaribu ili Mount Kenya ikuwe divided. Unaona vile amemanage kupiganisha Wajaluo. So he want to divide Mount Kenya. So alikuwa amejaribu ili akina Junet Mohamed walete zile propaganda ya kwamba walilipwa kuimpeach Gachagua ili ile kesi ya Gachagua itupiliwe mbali, Gachagua apewe tiketi ya kuvai, wapigane wao kwa wao ili wa divide Mount Kenya region. Lakini tunajua Ndindi Nyoro ni wheelbarrow ndogo, lakini sisi wote lazima tufanye pamoja, sababu Ndindi Nyoro hata kama kuna wheelbarrow ndogo anasema one term. Hata akisema two term kwa bedroom yake, hizo ni mataa zake. Kitu muhimu anasema one term. Yes. Tuendeleze kutangaza injili ya term ni ngapi? Term ni moja. Yes, because for us kutoka katika hii shimo, Ruto must go. Oh, uliona? Yani, unajua sometimes I sit down and wonder. Raila lied to Ruto. Amempatia ma expert. Raila alipatia Ruto goons. Yani minister wa interior anasema as in goonism is normal. Yani he is trying to justify what happened in Homa Bay. Ni kama saa hii we are justifying stealing. Then mbona bado anashikwa for murder? People have been killed before. Even Odhiambo Mbai aliuawa. Even nani, the IEBC, this Luo, Msando was killed. So we cannot justify murder. We cannot justify thuggery. We cannot justify thugs to be normal. Shame on you, Murkomen. A whole leader. Yani anasema hii kitu inakuanga. So then ninafaa niende nifanye robbery because robbery has been there. So Murkomen is telling us that people have been doing robbery since even before Kenyan got independent, even before Jesus was, Mungu azaliwe. Because unakumbuka wakati wa Pilato, wakati wa nani, ule jamaa mwizi alishikwa na Yesu. Anaitwa aje? Ule wezi walikuwa na Yesu. So maana yake wizi ilikuwa, so we should normalize it. Then why do we have jail? If we normalize criminals. And I tell people, Murkomen is a criminal. So that is why he is justifying and protecting criminals, which we cannot allow the country to be run by anarchy.
So we will just get back to Murkomen, but according now your life, I have seen someone has posted for us a question. He's saying that because you have mentioned Ndindi Nyoro, he's saying that with Ndindi Nyoro in the picture, now many are saying Sifuna has no space in Mount Kenya. Do you think Mount Kenya will support Sifuna and leave their own son?
You know, Kenyans wamezoea politics ya ukabila. Kenyans wamezoea politics ya tribalism. Na hiyo ndio kitu inatuumiza, sababu saa hii unajua hakuna watu walisupport Ruto kuliko Kikuyu. Hakuna watu walisupport Ruto wakiimba Goga Korathene. Uhuru alikuwa Mkikuyu, But they don't follow Kikuyu, wali support Uhuru, wali support Ruto. Is Ruto a Kikuyu? So tuache hiyo ujinga. Kenya shida yetu ni economy yetu imeharibiwa. Ruto ni mkatili. Ukiangalia a number of people wenye wamefunga biashara zao ni wangapi? Saa hii kuna Kikuyu wananunua unga cheap kuliko wengine? No. So shida za Wakenya ndio maana we need change. So leave hiyo, unajua hiyo ni tactics ya Ruto. Divide and rule. William Samoei Ruto, get ready. You cannot going to divide anybody. Tunakujua. Sasa unajua alitudanganya. Kumbuka William Ruto alikuja na nini, na Biblia kwa kanisa. Alikuwa anapatia na 5 million kwa church. Hii 5 million anaenda nayo church 10. Unaambiwa we ni 5 million. Si ameshatangaza pale, media imechukua ni 5 million. Anachukua hiyo pesa yake anakuachia 200,000, anaenda nayo church ingine. So hii 5 million ana trade nayo kwa machurches. Saa hii amefundisha Wanga hiyo wizi. Wanga saa hii wanafanya kitu inaitwa empowerment. Hii empowerment is a scam, bro. Unaona hiyo 10 million wanatembea nayo. Hiyo 10 million inatembea kuote.
Also are you?
I'm 100% sure. We know these things will work. Hebu angalia, hebu niambie any empowerment imefanyika na ukweli hao watu wamekuwa empowered, maisha yao ikabadilika? Ni usangwenya. Yani William Ruto is not even ashamed calling people to State House and give them 5,000. What is 5,000?
A small amount.
Really? Mbona haiti ma CEOs wa mabanks, wa makampuni kubwa kubwa? Mbona haiti ma HR wa makampuni kubwa kubwa? Anaita people maskini. Juu atampea 5 million ataimba Ruto, Ruto. So don't be stupid. Unalipwa 5,000 yet ukienda hospitali hautapata dawa. Saa hii Ruto akiwa mgonjwa, si ataenda Nairobi Hospital ama ataenda kwa ule daktari alikuwa anataka kupakisha uchafu, ule Karen Hospital doctor? Ruto is a scam. Yeah, so we know this thing.
Okay. You have talked about empowerment in Nyanza, and also I want to ask you. Okay, now we have a question someone has posted for us. He's saying that Ruto is currently doing a lot of development in Nyanza and Western. Why do you think those regions should dump Ruto and vote for Sifuna?
Let me ask you, that is the most stupidest reasoning I ever had. Do all counties get allocations?
Yeah.
Yes or no?
Yes.
Do all MPs get allocations for the bursary, CDF? And whatever?
Yes.
Tell me something that Ruto is doing.
But
Odhiambo Mbai is a Luo. Odhiambo Mbai proposed something very good for our country called devolution. So hakuna kitu Ruto anatengeneza bana. Tuache kudanganyana bana. Hii ndio kitu tunadanganya. Ati oh, we have been marginalized. Let us not be stupid. Look at the structure of Homa Bay County. I will give you one county called Homa Bay County. Do you know only in Homa Bay County whereby if you're working for the county government of Homa Bay, you will be richer?
Ah, really?
Yes. Tell me any poor person who's working in Homa Bay County.
So we should So we should apply for job.
Tell me one. Yeah, if you manage to get in all hotels that are in Homa Bay, in Mbita, in those resorts, are for the people working for the county. If you see any Prado in Homa Bay, the person inside is working for the county. So the county wanakula pesa and lying to normal Kenyan that they have been marginalized. Kwanza, and I'm telling Luos in Homa Bay, very soon we are colonizing Homa Bay because Homa Bay people were being used. Those Luos are suffering. They are being used by the government. Ask yourself, if you can go in an area and find 2,000 people, 2,000 young men who you pay 4,000 shillings and they go kill, they can't reason. There is a problem in Homa Bay, and we must colonize Homa Bay. We must put them back to their senses. Homa Bay is in mess.
Okay, you see, being that now the Linda Mwananchi leaders, they have part of them have said that they are going back to Homa Bay. Why it is that it's only Homa Bay, not Siaya, not Kisumu, and not other nini? Why it is only on Homa Bay?
Because Homa Bay people mindset had been nini, have been marginalized. Sawa. We have a big problem in Homa Bay, which we need to sort. Let me ask you a question. You saw what happened in Homa Bay. Is this something laughable? No. Where is the problem?
I heard that Murkomen says that is Babu Owino and Orengo ferried goons. Then kazi ya security ni nini? They should arrest them. What are they waiting No, who?
But some were arrested.
Tell me one. I remember when Olivet was presented in DCI, the DCI chased Olivet away. The orchestrator of murder attempt that happened in Homa Bay was one Abdi. Where is Abdi now? Abdi is living in Ray Omolo place in Kisumu. He's there taking coffee. And we call ourselves we are in government. It's so shameful when Ray Omolo is trying his best to divide his own people. And people don't understand. Who is Ray Omolo? Where did Ray Omolo come from? Ray Omolo is the grandson of Omola Gar. Omola Gar was nini? Was walikuwa wanapigana na jamaa anaitwa Jaramogi Oginga Odinga. If you understand the Luoland politics, they had some too much conflict. So people believe that Jaramogi is the one killed Ray Omola Gar, because there was a rally in Kisumu by early 70s, where Omola nini, Jaramogi told Omola Gar, now the grandfather of Ray Omolo, that Iting'o Rayuome Nyima, when he carried, he was nini for the Kisii candidate to vie for the Kisumu seat. So Jaramogi was not happy about it. He was endorsing the Kisii candidate to vie for Kisumu seat. So Jaramogi was not happy and he cursed him and he said, "Iting'o Raruome Nyima, piny chieng' oneni." And unfortunately, Omola Gar was involved in an accident and he died. So there have been conflict between Omola Gar family and Jaramogi's family. So that conflict imekuja now again. Now Ray Omolo is the grandson of Omola Gar. So he's trying so hard to make sure that Jaramogi's family and career is...
Okay, how do you say like that, being that now we are seeing that the Omola Gara and the Odinga family, Jaramogi family, now they are together. They are singing Broad They are singing two term.
They are not in. They are not. They are not in together, bro. Ray Omolo is on a mission, and Ray Omolo is a mission to divide Luos, to make Luos kill each other. Kwanza, it's very unfortunate that we are calling ourselves we are in government, and we are saying that our own is in government, and yet our own is the one that planning the way we are going to kill each other. It's very ashamed. And I wonder, people of Homa Bay have a problem. That is why we are saying we must colonize Homa Bay. And we are coming to Homa Bay.
Actually, I've asked you why it is only Homa Bay, not Kisumu, not Siaya, not even other parts.
Because kuna shida Homa Bay. I mean, I'm telling you, there is a problem Homa Bay in Migori. Look at now Migori. The only industrial that is there is goonism. It's thuggery. We have a problem in Homa Bay. Mtoto anaanza kuvuta bangi akiwa younger age. We need to tell them this is wrong. You need to come back to your senses. Can I ask you something? I want you to go do your research. Do you know most leaders in Homa Bay hawana watoto? Na akiwa na mtoto ni mmoja mbili.
Not only Homa Bay.
Oh, most in Homa Bay, Nyanza region. Do you know
Yeah, just say, not Homa Bay alone.
But mostly life yao huisha aje? These things, because what they are doing, ending up hunting their children. Sawa. So we have a problem in Homa Bay that need to be sorted out once and for all in Nyanza region. Okay, history gani yenye uko nayo about, Homa Bay iko na mahoteli nzuri sana. Mahoteli zenye ziko Homa Bay. We have Homa Bay, tunaweza uza Homa Bay as a tourist attraction where someone anaweza enda a relax. If you go to places like Mfangano, Takawiri, Rusinga, they have mandhari zinazofurahisha. Somewhere unaweza toka, tunaweza uzia Mkenya atoke aende a relax. But according na politics, let's say you are a Kikuyu. Sawa, you are a rich Kikuyu. Unataka mahali unaweza relax. And then kuna place yenye unaweza relax Homa Bay na kuna place yenye unaweza relax Uganda. As a Kikuyu utaenda wapi?
Uganda.
Why are you going to Uganda? Because you believe when you go to Homa Bay, wameuza gunism. What they don't know, they are destroying their economy. Because, and that is why I want to tell you, shame on you, woman. When Linda Mwananchi wangekuja Homa Bay, how many gari zilikuwa kwa rally ya Linda Mwananchi? Hundreds of cars. Hizo gari, bro, zilikuwa Prado, for your information. Hizo gari hakuna mtu aliweka less than 20,000. Ingekuwa wameweka kwa petroli ya pale, economy ya hapo tungeinua. Hoteli tungeenda kulala, tulale tu peacefully. We could have paid because we have enough money to take care of ourselves. Ingeinua economy ya pale, lakini with the primitivity mindset of a woman called Wanga, anakuja kuharibu kwetu. And these things ina hunt watoto wao because wanaenda hapo wanapea mtoto mwingine panga. Hebu jaribu enda ofisi, you are a Luo. As a Luo, enda ofisi ya mtu mwenye anafanya Homa Bay, mwenye anatoka Homa Bay. We are our own enemy. Nikikuona ama nikikuleta kazi, wewe lengo lako ni kuniharibia. So we are our own enemy. Yes.
Okay, you have said like that. Yeah, and also the Amolo again and Jaramogi. You are saying now they are not together, but I'm just telling you now they are singing two term. Why is it that you are saying that they are not together, even though you are saying that Raymond is on a mission? Why is it that now they are saying two term? Is it that this two term there's an hidden agenda?
No. Do you know what? Huh? Let's not lie to Kenyans. The people saying two term are goons. Sawa. The normal mwananchi in Homa Bay is saying one term. Because the normal mwananchi in Homa Bay leo amelala njaa. The normal mwananchi in Homa Bay anakunywa ile maji ya sumu yenye uliona Wanga akilaunch. The normal mwananchi in Homa Bay cannot afford to take his son or his daughter back to school on Monday. Hana pesa. He's targeting ile pesa ya bursary ya 5,000, 2,000 ndio politician ampatie kama handout ili apeleke mtoto shuleni. The normal mwananchi in Homa Bay hana chake, hana hata nguo ya kubadilisha. So when you hear people saying two term, those are the people who are paid to say it two term. They are not saying two term genuinely. They were paid 4,000 to say two term. You had Wanga at one point said, if you have to say one term, juu uko njaa, enda kwake akupatie pesa. Sio mimi, ni Wanga alisema. Ingekuwa ameweka industries, ingekuwa ameweka environment ya Mkenya kufanya biashara Homa Bay, ingekuwa rahisi. Saa hii you cannot tell me, me have done importation before. From a full container 25 CBM ilikuwa inatoka at 2.5 million. Saa hii inaingia Kenya at 3.5 million. Bro, na sales ni zile zile. These are secondary needs in life. Sales ni zile zile. So when you are telling me that I should say two term, na Ruto amebomolea watu wangapi hapa biashara? Watu wa Homa Bay wako hapa Nairobi, wengi wao wanafanya jua kali. Jua kali sector inafanya aje Kenya hii saa hii?
Okay, now let us now move to the Linda Mwananchi and the opposition. We are saying that we are seeing Kalonzo Musyoka. We have Kalonzo Musyoka and Edwin Sifuna.
Yes.
Do you think at any cost or at any chance Edwin Sifuna will accept to deputize Kalonzo Musyoka?
Unajua wanasema dalili ya mvua ni mawingu, sivyo? Ukiona kumegeuka, unajua mvua inaweza nyesha. Sifuna ameshatokezea. Wakenya wanataka mabadiliko. We are tired of the old dogs. Method ni ile ile. Kalonzo tunajua Kenya anaweza. Kalonzo has been the deputy president. Alileta jela. Sawa. Gachagua has been the deputy president. Tunataka blood mpya. We need change in our country. And for that change, we believe in Orengo, Sifuna and all these leaders. Sawa. Sasa kenye inafanyika, hawa watu wote wanasimama president. Sifuna is vying for the president. Ba nani? Orengo is vying for the president. Kalonzo is vying for the president. Martha Karua is vying for the president. Gachagua is vying for, though Gachagua is impeached, but he's vying for the president. Ndindi Nyoro is vying for the president, and all these people.
Wanavie for the presidency. They will sit down and give us one candidate as an opposition. Because lazima wasimame. Why? Because mkipea Ruto candidate mapema, bro, hey, msione huyo mtu amekonda. Unajua anabadilisha damu yake per week. Kwani mbona anoni? Mbona anoni?
Maybe stress ya Wakenya yenye anawafanyia kazi na nyinyi hamtaki kuona kazi anafanya.
Mtu bure kabisa. William Ruto. William Ruto ni mwanabiashara, si rais wa Kenya, ni mwanabiashara. Ni mtu hata sasa ukipatia Ruto 1 billion auwe wa Kenya 100 ataua. Is capable of. Mtu mwenye anaenda kununua daughter son in law anamleta anampea 7 billion, alafu anamwambia nipe hii pesa niambie Wakenya ni wewe umenipatia, ili kuosha pesa, ili kufanya scam. Sababu tell me that young person anaweza kuwa na 7 billion. We are not fools. Alifanya kazi lini? And who is the father of that son in law? Anapewa pesa ili wa clean pesa. Bwana Ruto ni wash wash. Ruto, nyinyi mlichagua Ruto kama mtu anafanya real estate, ako na makuku, anafanya sijui biashara ya matatu, anafanya sijui biashara ya clearing and forwarding, anafanya sijui biashara ya nini, ili biashara hii ya nini inaitwaje, hii ya farming. Sasa Ruto ni mwanabiashara. That is why unapata Ruto ako na enemies wengi kuliko marafiki, because he care more about himself. Let me ask you, kuna ukiuliza Mkenya ati oh, ni nini Ruto amefanya, ati SHA is working in affordable housing. Who is the supplier wa simiti za affordable housing? William Ruto. Who is the supplier wa chuma za affordable housing? Material zote za affordable housing ni William Ruto. Kazi anatuambia ameemploy vijana ni kazi ya mjengo ya 1500. Do you think you can, bana, hata nikikupea 1500 kuanzia leo for 10 years, kila siku nakupatia 1500 which I can afford, unaweza kuwa tajiri? Let us stop lying to each other. William Ruto anapenda maskini kuliko tajiri. That is why hautaisikia William Ruto ameita CEOs, ameita HR, ameita the owners of companies, stakeholders wenye wameshikilia uchumi ya Kenya, have na wao discussion.
But you have to remember that the slogan ya Ruto was bottom up. So lazima akuje kwa watu wa chini au unaona.
Right. Okay, the meaning, and Mudavadi explained it. Hii ni juu iko chini, bottom up ni anakunywa mali ya tajiri, anakunywa mali ya maskini. So tell me, unasikia mjaluo akikwambia Ruto ametutengeneza railway. Railway imetengeneza ya kutengeneza kupeleka mali Uganda. Huyu mtu hata hakuna kitu ameimport. Ni nini railway hiyo itasaidia mtu wa Kisumu na nini? Economically itamsaidia na nini? Bro, Luos are suffering outside here. Na Mjaluo ndio ukiangalia jua kali sector imebeba Wajaluo wengi. Hii kazi ya mkono, Luos are good in it. And I wonder when someone, nilisikia kungu nyingine ikisema, ikiuliza mbona Wajaluo walikuwa wanaenda Homa Bay, ni nini walikuwa wanaenda kufanya huko? Akili ya Mjaluo ati oh, ni nini mlikuwa mnaenda kufanya huko? Nikuulize, ukienda Thika saa hii garage, si utapata Mjaluo? Guarantee me no. Ukienda Nyeri saa hii kuna garage iko hapa, hata kuna jamaa anaitwa Onyango amefanya Nyeri kwa garage for more than 30 years because Kikuyus believe Mjaluo atamtengenezea gari mzuri. So when a Luo asking you umetoka Siaya umeenda kufanya Homa Bay, unashindwa. Na yeye saizi anakuuliza hivyo, ako Nairobi hapa anaishi kwa bedsitter na nyumba imepakwa na imewekewa nini curtain juala. Anakuuliza watu wa Linda Mwananchi walienda kufanya nini Homa Bay? You ask yourself, are you normal? That is why we must colonize Homa Bay.
And actually now, we have now in Linda Mwananchi, we have Sifuna, and also Babu Owino is saying that 2032, it will be him, he will run for president. And now it's Sifuna. And kama if you are running for a president term ni mbili, do you think these people, James Orengo and Babu Owino, do you think they are genuinely supporting Edwin Sifuna?
Yes, 100%. They are supporting Edwin Sifuna and hiyo ndio maombi ya Ruto. Sifuna na Babu na Orengo wakosane, haitawezekana ng'oo. Why? Babu said clearly, I'm going for the governor. And then after 2027, I will go 2032. Then the president was a big deal.
Sifuna is not coming here kuiba Wakenya. Sifuna anakuja kuwaokoa katika mkono ya mkatili, katika mkono ya muuaji William Samoei Ruto. You cannot tell me, unajua Kenya wajuangi. Sasa ndio tunaongea. Unakumbuka siku ile Raila alikufa? William Ruto alisign a certain bill. Unajua hiyo bill ameificha chini ya meza. Mkenya waze Kenya, Ruto akirudi hamtapumua. Utakuwa una ukibreathe in unalipia ushuru. William Ruto hafai kupewa nafasi hata sekunde moja. That is, ask Luos, why are they supporting two term? Because they don't want Kikuyus.
Not because they don't want Kikuyu.
That is why, bwana, me I'm a Luo, bwana, I'm telling you. Ati no, one kaka Gachagua no kwadi, ati sisi kwa Gachagua hatuendi. Who asked you to go kwa Gachagua? Ati propaganda ati Uhuru Kenyatta is funding Linda Mwananchi. Shame on you. Bro, we have enough money to fund Linda Mwananchi. Kenyans are funding Linda Mwananchi. Kama wako na evidence, Uhuru Kenyatta is funding Linda Mwananchi, let them table the evidence. The ujinga mnaniambia ati Pauline Njoroge and Abi Zwerner are Kikuyus and they are in Linda Mwananchi. They are Kenya like any other Kenyan. When you are telling me Linda Mwananchi is being sponsored by Uhuru Kenyatta simply because of Pauline Njoroge, Pauline Njoroge was working in an office ya nani? Ya Raila Amolo Odinga. And kuna clip online. You know the lady called Abi Zwerner. When Wanga aliwin city ya Homa Bay, the first person walikuwa na Wanga because Abi Zwerner was working in Raila's office. And it's a so, so shameful. But wakati Abi Zwerner aliatakiwa, he showed them the picture of her and Raila, ndio wakamsamehea, hawakumuua na akalipa pesa. Na hawa watu wote wenye walikuwa Homa Bay waliatakiwa na gang, most of them walilipa pesa kwa M-Pesa through those gangs, and the government cannot investigate. And Murkomen is coming here to tell us nonsense. In fact, after 2027, Murkomen will be arrested and he will be answerable for the orchestrating the criminals in Homa Bay. Wanga and this Ray Omollo, they will face full force of the law. They must be arrested.
Okay, we are later. I have a certain question here. The Kenyan is saying that Kenyans are saying Sifuna is not development oriented because his main agenda is only to remove Ruto from office. Do you think that is enough for Kenyans to elect him?
Number one thing, we need to remove Ruto. Once Ruto is being removed, 70% of our problem will be solved. No one child will be killed again in this country. That is not enough to restrain our economy. Because the moment you are telling me William Ruto is building markets, bro, una build market na shambani hakuna mazao. William Ruto, mimi kenye nasikianga William Ruto akisema ana build marketing. Why don't we build industrial? Makampuni ngapi? I will tell you, there is a company called Raiply. Ilifunga Kenya. Rai wamekimbizana pale, si Ruto alimfukuza mpaka Kenya. So unajua when economy iko stable, hata De La Rue nasikia sahii wanafanya kuprintia Ruto vitu zake na pesa za kuleta backdoor. Ndio kazi De La Rue inafanya. Shida sio Sifuna, shida ni Ruto. Unaona tukitoa tu Ruto hivi, utaona economy imerudi, investors watakuja, kila kitu itakuwa straightforward. When a Homa Bay child knows killing is a crime, he will not kill. But when a human being is normalizing killing to our child, people of Homa Bay, unaona hiyo crime imefanyika Homa Bay, they have normalized it. In fact, they are trying to justify why it should happen. I had this demagogue Murkomen akisema ati mbona Linda Mwananchi ilienda huko wakishajua kulikuwa na vita ya goons. Mbona inafaa ikuwe vita?
No, Murkomen said that if you know that goons are in Homa Bay, and also you, the Linda Mwananchi members, they have been told by the security agencies.
Nobody should limit me. Ati Yes.
Why are you going there? Why there is no peace?
Okay. Let me ask you. I'm a Kenyan citizen by birth. I can go anywhere. I can move around. Kama security inajua hapa kuna shida, why don't they take action?
Bwana, yawa, what are we talking about? So unataka kuniambia kuna hoteli mahali, hiyo hoteli inauza chakula mbaya, si ndio? And then serikali inakwambia ukishaenda ukakula hiyo chakula ikakuua, serikali inakwambia sisi tulifanya uchunguzi tukajua hiyo hoteli inauza chakula mbaya. Ni nini walifanya? They should have arrested those people. They should have arrested those people. You know, I'm even wondering, do we still have a country? We don't. These people are messing up this country. These people are raping our constitution. Act in our constitution is very clear. I have a freedom of movement. Even leo nipende naenda kulala Turkana. If I feel that I should go to Turkana and sleep, ni kazi ya serikali kuweka amani. Yawa uru yawa. And then you are telling me we are in government. Nilikwambia some days back, hakuna mahali insecurity iko kama Nyanza region. Unasikia mtu wa South Nyanza anasema we are in government. Enda Nyatike. Enda Nyatike. Unasikia ati wanatuambia mkuje Migori. Yani the chapter thing. Bwana, Homa Bay, South Nyanza region need to be recolonized again. Wako nyuma. We are in 2026. Homa Bay and Migori are still back in 20 nini, in 1971. Those people think backwards. Only people wenye wameelewa ni leaders wao ndio wameelewa. Tell me, if you go, there is allegations. Kuna mahali inaitwa Migori, the hotbed of goons. Wachana na Homa Bay, Migori ndio sasa hotbed of goons. And hakuna mtu ajui, even the government knows, huh? Yenye leaders wao wako, unaonanga vile mtu anatengeneza nyumba ya ng'ombe anazieka, wameweka magoons, watoto wa watu wa goons, wakiamka asubuhi wanafanya tizi na kubeba mawe kwenda kuharibu matanga, kwenda kuharibu events ya watu wasiokubaliana na wao kimawazo. Unataka kuniambia bado wako na akili? South Nyanza need to be recolonized again for us to have a unity. And it's a shame. Tuko na mzee mwingine hapa Sangwenya anaitwa Luo Elder. Umesikia hata akiongea, Luos are killing each other. Umesikia akiongea? We need to do a revisit on our community policies. Lazima tufikirie mara nne. We can't live like this.
Okay, most of the Kenyans are asking themselves, the Siaya Governor James Orengo, what is he need?
Orengo is vying for the presidency and he will launch his candidature soon.
Who's the leader of Linda Mwananchi?
We have principles of Linda Mwananchi. Principles. Babu Owino, Orengo Nyatieng Kidi, Sifuna, Osotsi. We have principles in Linda Mwananchi. Hii kitu ya leaders ati ni mimi, hii kitu ya ukabila ni yetu. Hiyo ndio shida yetu wa Kenya. And we are not tolerating that in Linda Mwananchi. We are coming with principles. Sawa?
Okay. Can Linda Mwananchi work with the other united? The other...
Yes, of course, we will work with everyone except William Demagogue Ruto. We are going to work with everyone as long as it's one term. We are going to work together with every Kenyan except William Demagogue Ruto. William, hey, bana nyinyi mnaonanga tu huyo mtu kwa TV, huyo mtu ni mnyama. We, mnasahau yani Kikuyu walimuimbia Luos are pretending that they were loving Ruto too much. Bana wa Kikuyu waliimbia huyu mtu gugakora tene, gugakora tene, gugakora Ruto, gugakora Ruto, lakini Ruto hakukuwa mtu wao. Kikuyus trust him. But Kikuyus walidanganywa ati adui yao ni Raila. So some people think ati Kikuyu were voting Ruto because they hated Raila. They didn't know shimo wanaingililia. Huyu Ruto ndiye alikuwa alleged, alikuwa kwa ile murder yenye aliorchestrate ile murder yenye ifanyika Kiambaa Church. Ruto ali witnesses wake wa kesi yake ya ICC walipotea wote wakakufa. Hatujasahau. We need to save this country. Yes, Kikuyus walishafanya mess. And that is why I'm asking Kikuyus, Semeni tu one term, lakini mjue hii mafi ni nyinyi mlitupiga nayo kwa uso. We accept na wamesha apologize, walidanganywa na Mjaluo. Ukiona mwenzako anyolewa, lako litie maji, sababu William Ruto kama brother yake Gideon aliosha. Gideon alikuwa Mkale, alikuwa anaenda kuwin senator wa Baringo, is it Baringo?
Yeah.
Baringo. William Ruto akaenda mpaka kwake akamdanganya, kababa, wacha tu ni usivie for senator, nitakupea ministers wangapi? Wanne. Huyo ni ndugu yake. Najua watu wanasemaga standard inapiga Ruto. Bwana Ruto aliosha Gideon live. Na sasa Mjaluo ananiambia now trusted Ruto.
But maybe Ruto was looking numbers. Numbers.
Well, there is nothing like numbers. We need a leader who will work for Kenyans. We need to have food on our table. We need to have three meals a day as a normal citizen. Bro, hapa nje watu are having one meal in a day. It's hard. Let's stop lying to each other that everything is nywele. People are suffering. The rate of poverty have gone up. The people who live below a dollar are many. Let's stop lying to each other. Rauka hapa bro, rauka tu siku moja saa 11, ingia Jogoo Road, ingia Thika Road, uone vile wanaume wanatembea wakienda kazi. They cannot afford to pay that fare. Fare yenye ilikuanga mahali ilikuwa 50 bob, sasa ni 100 shillings. Salary yako naye ni ile ile. Bro, William Ruto adui yake sio Sifuna. William Ruto adui yake sio Gachagua. William Ruto adui yake sio Kalonzo. William Ruto adui yake sio opposition. William Ruto adui yake ni Mkenya anayepumua.
Okay, now we are going to give you 2 minutes. Okay, to tell the Kenyans, you as the what? Ambassador of Linda Mwananchi.
Yes.
Why do you think Kenyans should trust Linda Mwananchi?
Kenyan have to trust Linda Mwananchi because Linda Mwananchi inakuja na new blood, new mindset yenye inadriviwa na Sifuna, advice from Orengo Atim Nyatieng, party leader, the king of Luo Nation. Sawa? So Linda Mwananchi ina present, unajua hata Ruto alitukujia na bottom up. Wewe unaelewa bottom up ni nini? Haukuwa unaelewa tunataka kukunywa hata ile pesa yako yenye ulikuwa una save by the end of the month anakata. Hebu niambie, civil servant bwana, kwanza ama civil servant ni adui ya Ruto. Analipa SHA, analipa house levy, analipa pay as you breathe, analipa pay as you walk, analipa pay as you see. Unaona, hizi taxes I'm giving them because they are understandable na unanyang'anywa, si analipa, ananyang'anywa by force, either you like it or not. How can you tell me I'm a civil servant, I'm paying for affordable housing, na hizo affordable housing zikiisha unapea watu wa ghetto? So umeona kenye ilifanyika pale nini? Wale ni civil servant, wale ni watu wa ghetto walipewa hizo nyumba. If Ruto is genuine, why don't you give the affordable housing to the police officers who living in a container? Unapata nini, police officer one bedroom wanaishi watu wanne na wako na mafamilia. Please let us be honest, William Ruto is a scam.
Your last word to the Kenyans.
Dear Kenyans, this is Jakom 002, the incoming member of parliament, Embakasi East. And I want you to ask you fellow Kenyans, for us to change this country, we have three options. Option number one, Ruto must go. For us to have better education, Ruto must go. For us to have three meals a day, Ruto must go. For us to create employment, Ruto must go. For us to create environment for normal Kenyan to do business, for normal Kenyan to do importation, William Samoei Ruto must go.
All right, thanks for your time. We are live at Touch Digital News.